Tuko kwa sherehe, lakini kesho tunaweka shuka chini, tunaenda kazini, ama namna gani? So kwa hiyo nyumba 5,000 mimi nahitaji vijana karibu 20,000 watakao kuja kufanya kazi ya affordable housing. Nyinyi mtakuja? Mko tayari kwa hiyo kazi? Si mimi niliwaambia kazi ni kazi? Kwani mlikuwa mnafikiri ilikuwa mchezo, eh? Tulikubali kazi ni kazi, sio? So nyinyi mjipange, tunahitaji vijana wale na mimi siwezi kubali mtu ati anasema hapana, hii kazi ni ya wale, hii kazi mimi siwezi kufanya, ati kazi yako tu ni kuweka style namna hii, ati hapana, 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 hapana. Sisi wote tuende kazini, ama namna gani? Nimekubaliana pia na hao wabunge ya kwamba tutaweka mpango wa ICT hub pale ambapo tutapanga ajira kupitia mitandao, teknolojia na makompyuta, kwa sababu marafiki wetu wengi wametupatia nafasi ya ajira. Marafiki wetu wa Marekani, marafiki wetu wa Ujerumani, marafiki wetu wa kutoka UAE, marafiki wetu wa kutoka Canada wamesema wanahitaji karibu vijana milioni 1 watakaofanya kazi inaitwa digital jobs. Na ndio sababu tumesema tunatembeza mtandao kila mahali. We are working on fiber optic backbone to get to as many villages in Kenya as possible, ili vijana wetu wakiwemo vijana wa hapa, hata kama utaenda na shuka yako, uende na shuka yako ufanye kuza kazi hapo kwa kompyuta, ufanye kazi Marekani ukiwa hapa nyumbani, na tuweke pesa katika mfuko, tufukuze umaskini katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Nyinyi mnanielewa? Sijui kama mimi sijui kama mambo yenu, sijui kama mnaelewa. Kama ningejua Kimasai mimi ningewaambia Kimasai mpaka mumeshika network hiyo? Mumesikia vizuri, eh? Na tukubaliane ya kwamba nchi ya Kenya tunataka tuipeleke mbele, na nchi ya Kenya inapelekwa mbele na mipango na miradi ya maendeleo. Nchi ya Kenya haiwezi kupelekwa mbele kwa mambo ya kupiganisha wananchi, kwa mambo ati ya maandamano ya kulete fujo, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya watu wengine, kuchoma barabara imetengenezwa na pesa ya serikali. Hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga ya kuharibu nchi yetu ya Kenya. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Narok, hata kama tunataka tuko na shida ya njaa, mi nauliza nyinyi, kuzalisha chakula, si mnajua kwani mahindi inatoka sokoni? Si unga? Mi nauliza nyinyi kwa sababu naona watu wanaongea unga, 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 unga inatoka kwa kiosk? Si unga inatoka kwa mahindi na mahindi inatoka kwa mkulima, kwani na mkulima ako shambani? Ndio tumeweka mbolea huko shambani, kwa sababu huko ndio mambo ya njaa itamalizikia. Tukizalisha chakula ya kutosha, ndio njaa itaisha. Lakini mwingine anachukua sufuria anavaa kwa kichwa, anazunguka hapa, anachoma barabara, anaharibu mali ya huyo, anaiba mali ya mwingine, ati ndio njaa itapungua. How is it going to happen? Ya, inawezekana kweli? Ah, hiyo watu wawache hiyo kitu, ama namna gani? Watu wanaamini hiyo kitu, mimi sijui anyway. Lakini maneno ndio hiyo. Lakini mimi nataka niwashukuru sana watu wa Narok, nataka tushirikiane pamoja na nyinyi, na hii serikali ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Hii serikali ni serikali yenu, na hamutapata serikali ingine kama hii. Hii ni yenu hii, hata mtafuta namna gani, hii ndio yenu, ama namna gani? Tunaelewana? Mm. Mniangalie vizuri maneno ndio hiyo. Lakini saa zingine nyinyi mnanipimianga hewa, sijui, eh? Sio pande hii, eh? Lakini unajua naye Mungu anajua kupanga maneno. Hata mkinipimia hewa Mungu anajua, lakini huyu mtu ako na maneno mzuri ya hii watu, eh? Ananipangia maneno, mnakuta nimepita tena. So lakini mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Bado niko na kazi ingine kule, bado niko na kazi ingine kule Nakuru, lakini nimefurahi sana kuwa hapa Narok. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Sisi wote tuungane.